Tumewatembelea kuja kufanya mkutano wa kiserikali. Katika mkutano huu tunakuja kuongea na wananchi. Muhimu zaidi, tunakuja kuwasikiliza wananchi. Kwa kuwa Oktoba 2020 tulikuja Mateka katika uwanja huu huu kupiga kampeni. Chama cha Mapinduzi kiliwaahidi wananchi mambo mengi mazuri. Tunakuja leo mtuambie ni lipi limetekelezwa na lipi halijatekelezwa. Tunakuja leo mtuambie kero na changamoto ni zipi. Maswali yenu na hoja yatajibiwa na watendaji na hatimaye na sisi viongozi tutapata fursa ya kusema.
Mtaa huu unaitwa Mateka Kisiwani kwa sababu ya kukosa daraja. Hatuna madaraja, hatuna vivuko, hakuna daraja linalotoka hapa likapita moja kwa moja kwenda mkoani kama mitaa mingine. Mitaa yetu kama kwa Kaungu kumevunjika kabisa, hakuna daraja. Kwenda Makambi hakuna daraja. Tunaomba vivuko, daraja la kwenda kutuunganisha kwenda Mateka, kutuunganisha kwenda kwa Kaungu, kutuunganisha kwenda Makambi na kutuunganisha kwenda mjini.
Lakini mito ambayo inazunguka hapa Mateka ni mikubwa, kwa hiyo madaraja yake ambayo yanahitajika kujengwa ni makubwa pia. Lakini watoe hofu, kwa maana mwaka huu tunaanza daraja moja mwezi wa 9, pindi ambapo mifumo itaanza kufanya kazi, tutajenga daraja la kuvukia kwa Karungu, nadhani mnalifahamu hilo. Lakini pia kuna hoja barabara kutoka kwa Anglican kwenda kwa Wanyasa. Barabara tunaifahamu na ni mbovu kweli, lakini tulikuwa tunashindwa kuihudumia kwa mwanzo kwa sababu ilikuwa haijasajiliwa kwenye mtandao wa barabara zinazotumiwa na TARURA. Lakini mwaka huu tumeweza kuisajili, kwa hiyo tunasubiri fedha tuanze kuihudumia na yenyewe.
Kuna kituo cha afya hapa, ilikuwa ni kituo cha afya na ramani yake ni kituo cha afya. Wananchi tuliweza kuchanga tukajenga haya majengo unayoyaona na msingi ule unaouona pale tulifuta kwa ajili ya kituo cha afya. Huku nyuma ni wodi, lakini tunaomba sasa hivi wamefungua kama zahanati. Tunaomba ule msingi uliofuta pale, lile jengo lijengwe, OPD ile ijengwe ili kiwe kituo cha afya.
Nipende kutoa shukrani kwa wananchi wa Mateka kwa kuweka kipaumbele katika hali ya afya yao na mpaka wakaamua kuanzisha mradi wa ujenzi wa kituo cha afya ambacho bado hakijakamilika. Niwapongeze sana kwanza kwa hilo. Kutokana na ramani ambayo iliyokuwepo mwanzoni na kuna mabadiliko ya ramani ambazo zimeletwa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kwa ajili ya michoro ya kuonyesha ujenzi wa vituo vya afya. Kuna mabadiliko ya ramani, hivyo ili ramani ambayo ilitumika kwa ajili ya kujenga hichi kituo chetu sio ramani sahihi ambayo inapaswa kuwa ramani ya kituo cha afya. Kwa hiyo kama tuna mahitaji ya kituo cha afya, basi inabidi tuanze mchakato upya ili tuweze kupeleka taarifa zile TAMISEMI ili uthamini ufanyike ili tuweze kujengewa kituo cha afya kamili. Lakini kwa zahanati hii ambayo tunayo, kutokana na nature ya majengo yake, ina hadhi ya kuwa zahanati. Juhudi ambazo zimefanywa na serikali chini ya diwani wetu na mheshimiwa wetu mbunge, kuna fedha shilingi milioni 20 zimetengwa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kituo hichi.
Sasa kwa hapa Mateka tulianza na ofisi ya kata, nadhani ofisi ya kata imeboreshwa na huduma inatolewa. Lakini vile vile kwa hiyo ofisi tulichelewa kutoa fedha kwa sababu tulitegemea tutoe mwishoni mwa kipindi kinachoishia Juni, tukachelewa, lakini iko kwenye mpango, milioni 20 milioni 10 zimetengwa kwa ajili ya kuendeleza ofisi ile. Labda niseme kwamba ujenzi wa ofisi za mitaa na kata unaenda kwa awamu, na tuna kata 21 na mitaa 65. Sasa na hii niseme ni juhudi pia ya diwani wenu. Diwani wenu ameamua ile fedha yote inayopatikana iendeleze katika masuala kama ulivyoona kwenye zahanati kapeleka fedha, lakini pia alipeleka fedha kwenye ofisi ya kata zile zinazofika ndani ya kata, lakini sasa anaenda kupeleka milioni 10 ambayo kila kata huwa tunatoa milioni 20.